Ndugu mpenzi mtazamaji, na hapa nilipo ni kituo cha afya cha kata ya Luponda, tarafa ya Luponda, kijiji cha Namanga. Ni mradi mkubwa wa kimkakati ambao mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kushusha pesa nyingi kwenye kata hii na tarafa hii ya Luponda kwenye ujenzi huu wa kituo cha afya cha Luponda. Mbele yangu hapa ninaye mganga mfawizi wa kituo hiki cha afya ambacho sasa kinajengwa. Mengi zaidi yeye naomba nimkaribishe atueleze kwamba kituo hiki kimeanza lini na kimechukua takriban shilingi ngapi katika ujenzi huu ambao unaendelewa kwenye eneo hili. Mganga mfawizi, karibu sana, ujitambulishe na uwaeleze Watanzania kwamba mradi umeanza lini na umegharimu kiasi gani na unatarajia kuona nini makubwa katika eneo hili. Karibu sana.
Shukrani sana. Kwa majina naitwa Ibrahimu Msuya, ni mganga mfawizi Namanga Dispensary, pia ni katibu wa mradi wa kituo cha afya kata ya Luponda. Mradi huu uliingizwa fedha tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2025 kupitia serikali kuu, ambapo ulianza kutekelezwa rasmi tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2025. Mradi huu unatarajiwa kukamilika tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2026. Fedha zilizoingia katika mradi huu ni shilingi milioni 250, ambazo katika mradi huu tunajenga majengo mawili, jengo la OPD ambalo ni hili hapa tunaloliona na jengo la maabara ambalo ni lile pale pembeni. Mradi huu tunapenda kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuingizia fedha kwa ajili ya kutekeleza ilani ya kwamba kufikia mwaka 2025 kutakuwa kila kata iwe na kituo cha afya, na tunaendelea kutekeleza mradi huu. Mpaka sasa fedha zilizotumika zimetumika fedha milioni 143 na zilizobakia ni milioni 107. Tunapenda kupunguza shukrani za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuweza kutekelezea hii, itatusaidia sana kwa wananchi kutoka mbali wanaenda mbali kupata huduma za vipimo, huduma za maabara hapa zilikuwa tunapata mbali. Sasa hivi wananchi watakuwa wamesogezewa huduma karibu wa kata ya Luponda na vijiji vya jirani. Shukrani sana.
Mimi nakushukuru sana mganga mfawizi kwenye ujenzi huu wa kituo cha afya ambao umeanza mwaka jana na utamalizika mwaka huu 2026, ambao umetokana na kazi kubwa zinazofanywa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo mganga mfawizi amejaribu kueleza mradi kwamba ndio umeanza, lakini pia majengo mengine endelevu yatakuwa yanaendelea kwa kiasi cha fedha ambacho kimeanza kuingizwa na serikali kuu shilingi milioni 250. Lakini mradi huu uliibuliwa na chini ya mbunge aliyepita wa 2020-25 ambaye alikuwa ni Julius Amani Chinguile, ambaye kwa sasa hivi mwendelezo wa mradi huu unaendelea kwa mbunge wa sasa aliyoko madarakani wa 25-30, Mheshimiwa mbunge kaka yetu Bwana Fadhili Ali Liwaka. Mheshimiwa mbunge anapambana vya kutosha kuhakikisha mradi huu unaenda na unaisha na unakamilika kwa wakati. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana. Tunaona ziara zako ambazo unafanya katika jimbo la Nachingwea, na hata sasa najua uko katika jimbo lako unafanya ziara kupita kujiridhisha ule utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao unafanywa kwenye jimbo lako la halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Lakini vile vile kipekee tunamshukuru mkurugenzi mtendaji ya halmashauri ya wilaya ya Nachingwea kaka yetu Injinia Chionda Kawawa kwa mambo makubwa ambayo unayafanya kwenye halmashauri yetu ya kusimamia miradi hii kuhakikisha inakwenda kwa wakati. Vile vile kipekee namshukuru sana mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Nachingwea baba yetu Mohamed Hassan Moyo kwa namna ambavyo umejipanga vema kabisa katika eneo lako la ulinzi kuhakikisha miradi hii mikubwa ya kimkakati ya Dr. Samia inakwenda na inakwisha kwa wakati bila kuwa na changamoto ya wowote ule wa ubadhirifu wa mali za umma za walipa kodi sisi wa Tanzania. Tunakushukuru sana. Vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa diwani wa kata ya Luponda baba yetu mzee Maribiche kwa namna ambavyo unapambana kwenye baraza la madiwani kuhakikisha unapata miradi hii kwenye kata yako ya Luponda, unaondoa adha ya upatikanaji wa huduma zile za afya ambazo hapo awali walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 15 kwenda mjini kuzitafuta, lakini sasa ndani ya kata yako wananchi wako watapata matibabu kwa muda mchache bila kupoteza muda, na maisha yao yataendelea katika utafutaji wa maisha ya kawaida. Sisi tunakushukuru sana. Vile vile kipekee zaidi Tunawashukuru wajumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Nachingwea kuongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Nachingwea mzee wetu Longelance Nambole, bila kusahau katibu mtendaji wa Chama cha Mapinduzi baba yetu Emmanuel Mbamange kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuisimamia serikali kwa wale ambao mmewapa dhamana kubwa ya kuhakikisha miradi mikubwa kama hii inakwenda kwenye maeneo haya. Vile vile tunawashukuru viongozi wote bila kumsahau afisa utumishi wa wilaya ya Nachingwea ambaye anawasimamia watumishi hawa kwenye maidara zao za afya kuhakikisha miradi hii inakwenda vizuri, dada yetu Lecho Lububu. Yote kwa yote tunawashukuru sana wananchi wa kata hii ya Luponda, tarafa Luponda, kijiji cha Namanga, kwa namna ambavyo mnapambana, mnajitoa kuja kushiriki hapa kwenye shughuli mbalimbali za kujitoa za nguvu kazi jamii. Mara baada ya kusema, nasema kazi na utu, tunasonga mbele. Ndugu mpenzi mtazamaji, na hapa nilipo ni kata ya Luponda, kijiji cha Namanga, tarafa ya Luponda. Ni ujenzi wa kituo cha afya ambao umeanzishwa mnamo mwaka jana 2025 na unategemea kuisha mwaka huu 2026. Naomba niwapitishe kwenye majengo makubwa ya kimkakati ambayo yameshushwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivyo naomba tusogee tujionee zaidi kwamba nini kinaendelea, ingawa vile vile mimi ni katibu wa hamasa na chipukizi Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Nachingwea, Comrade Ibrahim Daka. Ndugu mzezi, naomba tusogee.
Tekino. Wete kino. Wete mali, wete mali.
Safi, mambo